Hii ni Fumo 255 na kubwa na kuletea dondoo za habari za michezo, burudani, zote zinapatikana hapa. Zile zinazotrendi mjini utazipata hapa, ukizikosa huko kuzisikia utazisikia mahala hapa. Na kubwa ni kuhusiana na kumekuwa na maswali mengi kuhusu dili la Elie Mpanzu. Mpanzu ni moja kati ya mastaa wapya waliosubiriwa kwa hamu kutambulishwa Msimbazi kama ilivyokuwa kwa Jean Ahoua, Mutale na wengine wengi kwelikweli. Taarifa kutoka katika chanzo chetu cha kuaminika kuhusu dili la Mpanzu zipo hivi. Elie Mpanzu alisaini kujiunga na Simba Sports Club kwa ajili ya msimu mpya ujao, wakati ambapo ligi ya Kongo ilikuwa haijamalizika, kwa maana kwamba makubaliano ya Simba na Mpanzu na AS Vita walikamilisha dili hilo wakati ligi ya DR Congo ilikuwa bado haijakamilika. Na kinachotokea ugumu kwa sasa ni kuwa wamiliki wapya wa klabu ya AS Vita wanamshawishi Elie Mpanzu abaki na timu yao. Matajiri hao wanaonekana kwamba bado wanahitaji huduma ya Mpanzu na hivyo wametia ndogo ndogo kuhakikisha basi Mpanzu anabaki AS Vita. Wamemwahidi Elie Mpanzu kumpa mara tatu ya pesa atakazolipwa na Simba Sports Club ili tu asiende Tanzania, ama tunaweza tukasema ili asije hapa nchini Tanzania kukipiga ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hata hivyo bado mabosi hao wanaendelea kumshawishi kijana huyo ili aigomee dili la mnyama Simba Sports Club. Mpanzu kwa upande wake anaonekana ametosha yeye AS Vita. Anaonekana kwamba kwa upande wake Elie Mpanzu imetosha yeye kubaki ama kusalia AS Vita baada ya kucheza timu hiyo kwa muda, na hivyo anahitaji changamoto mpya. Kwa yote hayo kuhusu dili la Elie Mpanzu na Simba litajulikana wiki hii kama dane au kufeli, itategemea zaidi na maamuzi ya mchezaji mwenyewe Elie Mpanzu. Huyu ni mmoja kati ya mastaa wanaozungumzwa kwa wingi zaidi, wengine wakidai kwamba ndio mrithi wa Saido Ntibazonkiza. Huyu ndio mtambo wa magoli. Mashabiki wa soka wa Simba wamekuwa wakiwa na hamu kubwa kusubiria huduma yake, wakitamani kuona lini Elie Mpanzu akitambulishwa kunako viunga vya Kariakoo pale Simba Sports Club. Yote kwa yote tusubirie tuone kitakachotokea huko mitaa ya Msimbazi kuhusiana na nyota huyu ambaye amekuwa gumzo hivi sasa baada ya wachezaji wengi kutambulishwa Simba. Watu macho na masikio wanasubiria Elie Mpanzu kutambulishwa, na kilichokuwa kinasumbua ni hiko nilichokujuza, na hizi ni taarifa kutoka katika chanzo chetu cha kuaminika. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255, Instagram kama Fumo 255, huko tunapatikana. Facebook pia tunapatikana hivyo hivyo kwa jina la Fumo 255.